Juma Lokole amefunguka kuhusiana na mashtaka yanayomkabili mrembo ama socialite Nicole kwenye kesi yake ambayo imemfanya akamatwe na aweze kuswekwa katika kituo cha polisi Oyster Bay. Mpaka sasa kesi yake inaendelea na haijajulikana hasa utetezi utakuwaje na vitu vingine kama hivyo. So Juma huyu hapa akidadavua kwa kina the way ambavyo ilikuwa.
Ah,
Nicole bwana, si jambo
Asante Hadija, umekubali leo. Ehe.
la kufurahia kwa sababu tatizo linapomkuta mwenzio hatutakiwi kupiga mbayu kufurahia matatizo ya mwenzako, kwa sababu matatizo yameumbiwa binadamu, matatizo yanamfika kila mtu.
kweli
Pengine akufahamu miiko ya serikali, utaratibu upo vipi.
utaratibu.
Kwa hiyo mpaka yupo kule, ina maana kaenda kujifunza, akirudi hatofanya nini, hatorudia.
Mm.
Mm. Okay.
Nicole ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa mujibu wa watu wa karibu waliozunguka, japo wenyewe hawajaweka wazi bado kwa
Mm. Mm.
Mm.
kile ambacho tunakiona mitandaoni. Mwanadada Nicole ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za watu kumdai pesa za upato.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Mm.
Wanamdai kiasi kikubwa, wengine wanasema milioni 50, wengine milioni 20, wengine milioni 30.
Mwingine 20.
Na kwa mujibu wa Mbeya anasema kwamba unajua dunia hii, ndio anasema dunia haina siri.
Mm.
Ukifanya jambo lako, fanya jambo lako mwenyewe, usimwamini mtu wa pembeni.
Mm.
Eh,
Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Nicole ameshikiliwa na jeshi la polisi akiwa airport akielekea nchini Nigeria.
Mm.
Yaani wakati anashuka tu airport pale na gari yake ile Range Rover yake, amefika pale ya pink ile, amefika ameshuka tu, watu wakamuona Nicole yule pale.
Mm.
Sasa aliyekuwa anajua kama Nicole ana
kama anasafiri
Ni nani?
safari ya kwenda Nigeria na saa 7 au saa 8 atakuwa airport kwa ni nani?
airport, eh.
Maana unajua mzunguko huyo ndo aliyemchoma kuambia watu kwamba jamani, Nicole anasafiri leo.
Huyo ndo aliyemchoma.
Mambo ya kuamini watu hayo.
Mm. Mm. Mm.
Kamchoma.
Amemchoma.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusiamini watu 100%. Nicole amekamatwa na anatakiwa kurudisha.
Mm.
Watu wameungana si chini ya watu 50.
Kwa hiyo jumla anakuwa anadaiwa kama kiasi gani cha pesa?
Milioni 50 kwa mujibu kwa inasemekana ni milioni 50.
Yaani pesa zote.
Pesa zote.
Zote milioni 50.
Na miongoni mwa mimi nakumbuka japo
Juma, nimesikia pale kuna milioni 20 20 kama tatu.
milioni 20, kuna tena hapo wao ni wachache kwa sababu hata yule kuna rafiki yangu mmoja kinyozi wa J4
Eh. Mm.
Mm.
ambaye yupo China sasa hivi amecheza mchezo pia kwa Nicole, anamdai si chini ya milioni 10 na kitu.
Mm. Mm. Milioni 10.
Eh.
Huyo yupo China.
Kwa ni zaidi ya milioni 50.
Zaidi ya milioni 50.
Hapo sawa.
Umeona? Kuna rafiki yangu pia huyo nilikuwa napiga naye story sana. Mimi kesi za Nicole nilikuwa nazipokea muda mrefu. Sema nilikuwa kwa sababu ni mshikaji, namuitaga BFF.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafunika kombe mwanadamu apite. Yaani watu wengi walikuwa wananifuata na nini.
Aha.
Na moja hii Nicole hataki sikia ni kweli. Dada yangu mmoja anaitwa Shufaa anaishi Morogoro. Alikuja kabisa Dar es Salaam, alikuwa anamdai milioni 3 na alikuwa mjamzito.
Mm.
Umeona alikuwa na Shufaa.
Ah, huyo Shufaa ndo alikuwa mjamzito.
Kwa hiyo mimi nilimsaidia na Nicole alimblock Shufaa. Umeona? Kwa mujibu nilivyoongea na Nicole, Nicole ananiambia Juma, Shufaa amenijibu vibaya.
Mm.
Umeona, alikuwa ananijibu mimi vibaya, ananitreat vibaya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nilimblock, lakini sikuwa na nia ya kumdhulumu mimi pesa yake.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo Shufaa alipata pesa yake kupitia mimi.
Mm.
Umeona? Alipata hela yake yote kupitia, aliipata milioni 3 yake pale pale tulipokaa.
Ali
Nicole alimrushia na akamwunblock, akamrudisha kwenye group la upato.
Eh.
Umenielewa vizuri?
Mm.
So haya masuala ya upatu namuonaga hata Mariam Uswazi pia analalamika.
Mm.
Unajua tunaweza tukalaumu hawa vijumbe, kumbe sisi ambao tunachezeshwa mchezo ni wakorofi, hatutoi pesa kwa wakati.
Mm. Vijumbe lakini he.
Mm.
Eh,
Muda mwingine vijumbe wanatoa pesa zao mfukoni
za mfukoni.
Ili
ili
Mm.
kufidia.
kufidia pale yule mtu anayepokea hela yake ifanye. Na mimi nikiona kijumbe katoa pesa yake mfukoni, mimi na delay tena sitoi hela.
Mm.
Eh, unaona mchezo sasa.
Naona mchezo. Kwa hiyo tunamtia hasara yule pia ambaye amechukua jukumu la kutuhifadhia pesa zetu.
Kijumbe, okay. Kwa hiyo inawezekana ukampa lawama kijumbe, kumbe wewe umechelewa.
Kumbe wewe mimi nakwambia hivi, si vijumbe hawanaga makosa.
Hao unaocheza nao ndo wanachelewesha pesa.
Mm.
Sisi ambao tunachezeshwa. Babu Idi, wewe umeshapokea pesa, unatakiwa kumtolea Hadija pesa zake.
Mm.
Eh,
Kijumbe inabidi muda wako wewe, muda wa kango umefika kupokea hela.
lazima upewe.
Wewe umemchelewesha, lazima kijumbe atoe hela yake mfukoni afidie.
Mm. Ndio maana dada Mariamu waga anawaweka wazi
Anawaweka
Eh.
kwenye mitandao eh.
wazi.
Bwana, naombeni hela yetu.
Naomba hela yangu. Kwa hiyo mimi namuelewa vizuri sana. Kwa hiyo unaona vijumbe sio mtu hawezi kula milioni 50, milioni 100 bwana, katapeli bwana.
Na kweli kwa mfano
Juma wewe.
Juma ipo hiyo.
Juma wewe, Juma.
Kula milioni 50, milioni 100.
Kuna vijumbe wanafanya.
Ipo Juma wewe wanapiga.
Mimi najua sio kula. Yaani wapo hivi vijumbe wengine matapeli wanafanya hivi.
Kwa mfano
Wanaweka majina yao juu yote, Asatu anamwandika mwanae, anamwandika babu, anamwandika bibi, anamwandika shangazi, anamwandika mjomba. Alafu majina ya juu yote takriban 50.
Wanajiweka wao kwanza.
afu ya kwako inakuwa mwisho.
Ya kwako ndio kwa mwisho. Kwa hiyo wewe wale nyi wa chini mkimtolea tu akisema hizo majina yake amumpati tena, shughuli
Kashwa.
Amumpate tena yeye.
imeishia hapo.
Alafu lakini sasa hapo hapo Juma unawatetea vijumbe sawa, lakini sasa anachezesha mchezo ambao kauanzisha kutokea online.
Ndio.
Mtu kashachukua mchezo wa kwanza. Una uhakika kwa nini usijihakikishie kwamba huyu ana uwezo wa kurudisha?
Ndio.
Mnaweza kampata, si ndio?
Sasa unajua nikwambia kitu kimoja. Unajua kuna kitu kimoja hivi. Mimi nina experience ya hivyo vitu. Umeona? Vijumbe kinachowaponza ni uaminifu na roho zao kwa marafiki. Si anawaweka, anawapigia simu watu wanawafahamu ili wasiharibu mchezo. Mimi ni kijumbe mfano, na kumpigia Kago, nampigia Idris, nampigia Adija, nampigia Kidogodogo, nampigia Mambi. Bwana, kuna mchezo na uanzisha, njoeni tujoin pamoja.
Yes.
Mambi atataka jina la juu, nitamweka jina la juu rafiki. Adija nitamweka jina la juu rafiki. Mwingine anaifuata, anaifuata, anaifuata. Mimi pengine majina yangu najiweka chini kwa sababu tu ili usilalamike, wacha tupate pesa kwa wakati. Sasa kumbe wewe uliokuweka juu ndio unakuja kuniangusha mimi.
Lakini hata wewe unaicheza mchezo, unachezaje mchezo na mtu ambaye, yani unamwamini vipi mtu pesa ambaye humfahamu?
Umfahamu, hujakutana naye vipi?
Unajua kuna watu wanacheza mchezo
Maana
Sasa wale ndio wanafanya makosa.
eti WhatsApp tu
jana nimemuona ule mmoja ule wa milioni 14. Anasema kwamba mimi niliona tu mtandao nikabofya link kwenye WhatsApp yake na mimi nikaingia.
ikaingia kwenye group moja kwa moja. Hata yani
Mchezo 75,000.
Sasa hiyo ndio. Sasa kama hii umeona kama hivi, umeona mastaa ni kioo cha jamii. Kama Nicole ni star anafahamika. Kwa hiyo kuna watu wanamuamini.
Kwa hiyo anamwamini.
Nicole wapi nitampata, ofisi zake zinajulikana ziko wapi. Kwa hiyo anapolianzisha jambo watu ni rahisi sana kufuata nini? Kwenda kujoin naye. Kwa hiyo mpaka hawa waliopata matatizo, it means kwamba Nicole hata kama leo hii Mungu amfanyie wepesi, atoke, akitoka aseme azungumze, ataongea kile ambacho mimi nazungumza. Atasema tu walioniangusha ni watu wangu wa karibu. Kwa sababu kwenye huo mchezo pia ni Uchebe pia alikuwepo. Kwa mujibu Uchebe pia aliniambia, sema sasa hivi kwa sababu ndo Nicole amepata matatizo, kakataa kufanya interview, kasema mimi bwana hapana.
Uchebe kakataa.
Uchebe alipata hela yake kwa sababu Uchebe anafahamika.
Lakini Uchebe alipata kwa wakati.
Alipata kwa wakati, ndio tunaona alienda hadi South kuchukua biashara zake. Alipata kwa wakati. Umeelewa vizuri?
Je, Uchebe ulirudisha?
Ndio hapo sasa.
Uliwatolea wenzako?
Ina maana sio kwenye swala la kurudisha, ina maana mpaka sasa hivi group lishakufa.